Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeendelea kuongezeka kutokana na kuimarika kwa usimamizi wa shughuli mbalimbali za madini. Katika mwaka 2022, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa ulikuwa kwa asilimia 9.1 ikilinganishwa na mwaka wa 2020-21 ambapo mchango ulikuwa ni asilimia 7.2. Hii ni katika GDP. Vile vile ukuaji wa sekta umeongezeka kutoka asilimia 9.6 kwa mwaka 2021 mpaka asilimia 10.9 kwa mwaka 2022. Tunaamini kwa jitihada zilizopo tutafika asilimia 10 katika mchango wa GDP mwaka 2025 kama ilivyoelezwa kwenye Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, vile vile na Dira ya Maendeleo ya Taifa. Tume ya Madini kupitia Wizara ya Madini kwa kushirikiana na mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa nchini imefanikiwa kuanzisha jumla ya masoko 42, masoko ya madini na vituo vidogo vya ununuzi wa madini 94. Uanzishwaji wa masoko haya ulianza rasmi mwaka 2017 mwezi Machi, 2019 mwezi Machi, kwa lengo la kuimarisha udhibiti wa biashara ya madini nchini ili kuongeza mapato yatokanayo na rasilimali madini kwa serikali. Kwa mwaka 2022/23, mwaka wa fedha, masoko na vituo vya ununuzi vya madini vilichangia jumla ya shilingi bilioni 157.4 kama mrabaha na ada ya ukaguzi wa madini nchini, sawa na asilimia 23.22 ya makusanyo yote yaliyokusanywa na Tume ya Madini kwa mwaka husika. Aidha, katika kuendelea kuimarisha uwekezaji katika sekta ya madini, mwaka wa fedha 2022/23 Tume ilifanikiwa kutoa jumla ya leseni 9642 kati ya leseni 9174 ambazo tume ilipanga kuzitoa. Leseni hizi zimejumuisha leseni za uchimbaji mkubwa, uchimbaji wa kati, uchimbaji mdogo, leseni za biashara ya madini pamoja na leseni za uchenjuaji wa madini. Na katika leseni ambazo zimetolewa, leseni 6511 sawa na asilimia 70.97 hizi zimetolewa kwa wachimbaji wadogo. Hii inadhihirisha azma ya serikali ya awamu ya sita katika kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kuongeza mchango wao katika sekta ya madini.